To all of you watching here, come close to the screen and listen.
Guy, Petro 204 Petro. Hai, tutatumia baiskeli Mungu moja.
Body tea incoming.
Body tea!
Body tea incoming.
Kuna jamaa mwenye wanafanya. Kuna jamaa mwenye wanafanya hadi ile ati I'm working from Thika town to CBD. Tutamjoin.
Tutamjoin happily.
Tukuwa tukingojeana guys.
No, no, no.
Msituachange. Hivi hapa tunabisha tunaenda. 240.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Haya, chukua funguo ya gari, shuka mpaka parking lot yako, drive tu, tafuta ile mwavuli ya kufunika gari, kuja ipark fiti, uifunike. I take a nap for 2 hours. Naamka diesel imepanda na 46 bob.
Norangwa ubore njendi morangwa norangwa.
Naona mafuta imepanda jona 46 bob. Na BN mazeno na umekuwa best ya Kasongo. Jo, simwambia bana apunguze bei. Sasa najua mnaongea WhatsApp group moja BN, usikue hivyo. Mwambie apunguze bei bana jo, mafuta haifai kuwa inapanda hivyo hiyo design.
We diesel car owners manze we. So EPRA today ime announce that diesel itakuwa ina retail at 242, but makosa si hiyo bei. Kwa nini hawapadishi bei ya mafuta taa?
Ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Bei ya mafuta taa imebaki at 152. Our problem here is, if you remember, Uhuru alipandishanga bei ya mafuta taa zikafika pamoja na diesel kuavoid kuchanganywa kwa mafuta. Cause mtu akitaka profit huwa anachukua mafuta taa anachanganya na diesel and it's very hard to tell. So sasa hii umewaachia gap kubwa ya almost 100 Kenyan shillings. Yani mtatuulia hii jeans, mtatumalizia hii jeans. So hii tunajua hamwezi fanya mambo mingi, hamwezi shukisha, but pandisheni mafuta taa. Wacha mafuta taa zipande na diesel. So at least tusilipe bei kali na tuuliwe hii jeans. Ai, wacha mafuta taa ipande. Wacha mafuta taa, tupandishieni mafuta taa. Tupandishieni mafuta taa. You guys will kill our engines, manze. We. That's a very big gap.
Amkeni, Kasongo anawamaliza.
Kama siyo Ruto tungekuwa mbali sana. Kama siyo Ruto tungekuwa mbali sana.
Hai, nani angewahi jua petrol itakuwa cheap kuliko diesel? Nikiwaambia bottom up, bottom up ina work mnadhani ni jokes. Nani angewahi jua? Nionyeshe mtu aliwahi dhani diesel. Diesel kwanza inakaanga uji, imepita. Uji imepita soda. In uko kai. Na si ni juzi mumetolewa 10 bob. Haya, ama wame kai. Vitu zingine ya ki serikali ni ya maajabu. I love it. Ukiamua ni bottom up, mnaelewa. Sasa hii watu wataanza kuedit magari sasa zianze kutumia petrol. Diesel.
You see, mafuta imeongezwa na almost 50 shillings. Kuna mtu anapiga kelele? Kuna mtu anasema waende maandamano? Hakuna. But kitambo ilikuwa inaongezwa na only 5 shillings, 5 shillings. Wakenya wana threaten kwenda kwa street. If you remember, I gave you a story. Kuna time Ruto alikuwa anasema yeye ataenda 4 term, term limit hata itatolewa. I told Kenyans it's not a joke. Ruto knows what he's saying. I gave you a story that time, if you can all remember, Of a frog. Ukichukua chura uiweke kwa frying pan, ina sense danger na huwa inaruka immediately. But ukichukua the same chura uiweke kwa maji, kwa sufuria, alafu hiyo sufuria uiweke kwa moto, hiyo chura huwa ina adjust polepole to the temperatures, comfortability, until a moment hiyo maji inachemuka na hiyo chura inakosa energy ya kuruka nje, hiyo chura inakufia ndani. I told you Ruto is adjusting suffering to Kenyans pole pole. It started with schools. Capitation ikakosa mashule. People made noise about capitation. School heads made noise about capitation. Juzi Alliance Girls principal wakachoka, wakaongeza fees by double because walikuwa wamekuwa so tired na hiyo uongo ya Ruto and the schools are going down. Huyo principal akapigiwa simu, hata ilikuwa kwa magazeti ati she will be fired. Adjusting to the temperatures. Nowadays hata walimu capitation hiyo ilikosa, wakanyamaza. Our schools are going down. That is the truth. Sisi kitambo tukisoma university, mtoto wa maskini, ule maskini kabisa, alikuwa na afford university. I can tell you before God, I used to pay 26,000 shillings. Na when you walienda university during that time, 2013, they can tell you 26,000 the entire year. My mom hata kama ange afford university, sisi wote tulikuwa tunasoma the entire year. But what is happening now? Mtoto wa maskini sahi anaweza afford university? Anaweza afford university? But ni kelele tu watu wanapiga huko nje, adjusting pole pole. Nowadays kusikia watu wakilalamika huko nje ati alienda hospitali akakosa dawa, alienda hospitali akakosa madaktari, my friend, it's not even big news. It is not even news. Hata uandikie watu hapa, people are adjusting pole pole. People are adjusting to mediocrity pole pole. People are okay now with the suffering. I told Kenyans, nikawaambia, I will give you a very good analysis of Ruto next week, of how Ruto is adjusting Kenyans pole pole to the mediocrity. That Kenyans are okay with the president anashindaga juu ya gari. They are okay with politicians who wanashinda juu ya gari. Ruto will be so happy to compete with his likes, watu ambao wanashinda juu ya gari. Wakenyans wamekuwa mediocre, wanataka watu ambao watu wako na punch juu ya gari. They are no longer looking for leadership. Leadership to them imekuwa second hand. Suffering to them imekuwa their daily song. Na they are okay with this. If you ask people who are abroad, watu ambao wanaishi huko majuu, they can tell you they are so tired of WhatsApp groups. Sijui nani amekufa, amekosa fees, ameko hospitali, sijui amekosa nini. They are so tired. Nowadays mpaka unapigiwa na watu haujui simu, hauchukui. Because you know what is going to happen. Mtu anakuambia ingia nani huyu WhatsApp group, ingia hii, ingia hii, ingia hii, tuchangie mtu fulani. That is now our country. God gave us a Canaan. We were talking with somebody, a senior person. He was telling me that, do Kenyans know what they usually have? Most of the ambassadors hakutoka hata US, wenye huwa wanakaa Kenya, my friend. Do you know that wakimaliza their term, they don't go back to their country? Wanaendaga wanunua shamba pahali kama Masai Mara. And you know a lot of them, I will not mention them. And they live in this country because God gave Kenyans a Canaan, a place where everything is there. We can have plenty of food, huwa kunanyesha, we can have dams, we can have everything. We are lacking just one thing: good leadership. And how do you get that good leadership? You identify that one Kenyan, one Kenyan who you know anaweza change his sector, na change his sector, na change his sector. But Wakenya ni wanani? Washenzi kweli kweli. Ati wanataka ule mtu anashindaga juu ya gari, ati ako na punch, analipa watu wakuja wamshangilie. Kenyans, I told you this is your country. And if you are going down, we are going, all of us. All of us, we are going down. Either you are one term ama two term. Ruto is taking us, all of us, down.
Mafuta in the last 2 months imeongezeka na zaidi ya almost 70 bob. Guy, leo neo tena Super Petrol ameongeza na 16.65 shillings. Nayo diesel ile inatumikaga na maroli kupeleka vitu ma industries, kutoa vitu kwa viwanda, kuleta vitu soko, hiyo nayo ameongeza na 46.29 per liter. 46 bob ameongeza diesel na hiyo pesa. Guy. Na unajua gari zote za transport, mabasi, Nissan, mingi zinatumia diesel. Imeongezwa na 46.29. Nayo petrol imeongezwa na 16.65. Guy, mnasema uchumi kuharibika. Mnasema oh my God, hapa ni neema tu itawatoa aki. Hapa. Hey, haka kamaliza kaende. Woi, woi, woi. Guy, Mungu si usaidie tu hii mwaka ishage, tuingie hii ingine, tuchague kaende nyumbani kwa sababu hii mambo ni too much. Hiyo mafuta ameongeza na pesa mingi sana. 46 46.29 zaidi ya ile. So mafuta saizi itakuwa ina liter almost 240 something per liter. Ai, tutaenda inflation nyingine hamjaiona. Mambo itakuwa baya zaidi.
So now we are looking at petrol 214 shillings and diesel 243 shillings. I don't know if you understand how sad that is, that with everything that's going on, the one thing that this country runs on is still expensive. Put all politics aside. I'm really scared for the state of our economy, because whether you want to chant two term or one term, we are in trouble. We are literally in trouble. With such expensive prices of diesel, diesel at 240 shillings, matatu fares will go up, food prices will go up, electricity will go up, healthcare will go up, everything will go up, because we are a country that is powered fully by diesel. As it stands, we're already struggling. So it's not that fuel is going to, you know, fuel is going up at a time when we are comfortable as a people. We're already struggling economically. Everybody is struggling. There have been rampant cases of crimes, well, whether it's break-ins, muggings, carjackings. There have been rampant issues with security because people are actually in very tough positions. And now fuel has gone up, and it's going to put people in even tougher positions. I really feel for economy right now. Honest to God, I really feel for economy. We are in trouble. We are in serious trouble. God help us all.
This is a shocker. For the first time in our history, diesel is selling higher than petrol. This is a shocker. And to make matters more interesting, he has raised diesel by over 40 shillings. And diesel is the basis of all production in Kenya. Talk about transportation, talk about generators, talk about industries, talk about matatu. Diesel is the key factor in production of our economy as a country. And that is where you have decided to raise most. It is okay. Hatuna shida, we will survive.
Rĩrĩa wanyonire kũhoya ndĩrakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa ngũriwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai aiguaga mũndũ tito. Wakenya wenzangu, leo nimekuja kuwakumbusha tutafuteni Uhuru Muigai Kenyatta na tuombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha. Wakenya wenzangu, kama taifa tulikosea. Nyinyi wote mnajua sisi kama Wakenya walipa ushuru, sisi wote tunalipa Petroleum Development Levy ama hiyo levy yenye inachukuliwa kwa petroleum. Kama uko na gari unailipa direct, na kama hauna gari unailipa kwa ukilipa bus fare. Wale wenye magari wanakwanga wameweka profit yao and everything, so you still contribute to petroleum levy. Unajua hii function ya petroleum levy ni kutucushion wakati bei ya mafuta imepanda ama wakati kuna hizo global changes na maneno kama hizo. Wakenya huwa tuna contribute hii pesa inaitwa petroleum levy ikuwe kama buffer, ndio at tough times tunaweza kuwa na fuel subsidy. So sisi wote directly and indirectly, from commuters to car owners, tunalipa nini? Petroleum levies. You know, in every service Wakenya tunategemea petroli directly or indirectly. Ndio chakula ifike kwa soko, hiyo ni petroli. Ndio gari ikutoe mahali unaenda ufike mahali unaenda, hiyo ni petroli.
Ndio stima itoke kwa production site ikuje ifike kwa nyumba yako ulipe token. Hiyo ni petroli. The economy runs on diesel. And the truth of the matter is, petrol is a luxury. Wajaluo wenzangu, nataka tuulizane maswali. Uko nyumbani kwetu ushago, uko nyumbani kwetu kwa grassroot. Wajaluo sisi hatununui unga ati Kafagara, sisi hatununui soko ama hatununui jembe. Wajaluo sisi ni watu tunasiaga. Tunachukua mahindi tunapeleka kwa posho mill, inasiagwa ndio tupate ugali. Bei ya kusiaga inakuwa determined na the prices of fuel. Kama fuel iko juu, bei ya kusiaga iko juu. Kama fuel iko chini, bei ya kusiaga iko chini. So saa hii we can all agree that even Wajaluo kusiaga gorogoro moja huko mashambani, huko Siaya, huko Kisumu, huko Homa Bay, huko Migori, juu Wajaluo hata wenye tunaishi Kisumu hatununui Kafagara. Sisi tunanunua unga ya ugali ya kusiaga. Kwa hivyo sasa hivi tunaenda kulipa kati ya 20, 25 to 30 bob per gorogoro of mahindi. Wakenya tunateseka under William Samoei Ruto. Prices of basic commodity, chumvi, sukari na kila kitu, mkate na kila kitu inaenda kupanda. Wakulima wanaenda kuongeza bei ya waru, transport inaenda kupanda. The economy runs on diesels. Wakenya, tuko pahali pabaya. Huyu ndo hustler mwenye tulichagua. Huyu ndo ule jamaa wa bottom up mwenye tulichagua. Huyu ndo ule jamaa wa kazi ni kazi, pesa mfukoni mwenye tulichagua. Saa hii ako Rwanda. Ameacha kama ashapanga kichwa kubwa makende ndogo, Opiyo Wandayi. Ameacha kama ashapanga kina Opiyo Wandayi waongeze bei ya mafuta. Yeye akatoka akaenda ng'ambo. Na ni mtu mjinga na anafikirianga Wakenya ni wajinga. Kesho mtasikia huyu jamaa akisema, mimi kina Opiyo Wandayi na hii group ya kina Oburu Odinga wakiongeza hata bei ya mafuta, si mimi nilikuwa Rwanda? Na nyinyi wajinga mnasema, "Hey, ni ukweli rais, hukuongeza, ni Opiyo Wandayi aliongeza." Wajinga nyinyi. The minute diesel becomes expensive, fellow Kenyans, everything goes up. Burundi as a country is on the verge of collapse because they don't have fuel. So what does it mean? Na Wakenya wenzangu, kuna maswali nataka tuulizane na ninataka turudi kwa karatasi. William Ruto aliingia kwa ofisi 2022 baada ya uchaguzi. Kwa hivyo, petroleum levy ya 2022, William Ruto hakukuwa na influence. Mwenye alikuwa na influence ya petroleum levy ya 2022 ilikuwa Uhuru Muigai Kenyatta. So kuna maswali nataka tuulizane. 2023 William Ruto aliokota pesa ngapi kwa petroleum levy? Ilikuwa 20 billion. 2024 ilikuwa ni 30 billion. 2025 ilikuwa ni 27 billion. Total ni pesa ngapi? Total ni 76 billion. Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa ilienda wapi? Hiyo pesa iko kwa mfuko ya nani? Hiyo pesa iliporwa na nani? Because in every liter we pay 5 shillings petroleum fuel levy. William Ruto ni mwizi. William Ruto ni mporaji. William Ruto ni mnyang'anyaji. William Ruto, haki ya Mungu Wakenya. Ni nini imebaki ndio mkasirike? Na mbona hasira yenyu huwa inashuka? Hamuoni huyu jamaa, mumedharau pesa yake, mumemdharau mpaka ameamua gharama ya maisha ipande, ndio mkiona pesa yake mnatembea na magoti mkiiendea. Wakenya wenzangu, wakati kulikuwa na vita kati ya Ukraine na Russia, bei ya mafuta ilipanda, bei ya unga ikapanda, bei ya sukari ikapanda. Lakini Uhuru Muigai Kenyatta akakaa chini, mtoto wa Ngina akaangalia, akasema, "Hapana, Wakenya wataumia." Alileta subsidy, bei ya unga ikashuka, bei ya sukari ikashuka, na bei ya mafuta ikashuka. Uhuru Muigai Kenyatta, ulitukataza mzee. Uhuru, tusamee. Uhuru Muigai Kenyatta, ulituambia, Your Excellency, tulikosea kama Wakenya wapiga kura.
Tusamee. Uhuru ulikuwa na right ya kupeleka bei ya petroli ikuwe kati ya shilingi 300 na 400, lakini uliweka subsidy. Uhuru Muigai Kenyatta, tukanunua petroli 140 shillings per liter, tukanunua unga 120 shillings patoke. Hey, Mungu wangu, tukachagua ibilisi, ndugu ya shetani, ambaye alikuwa anajifanya ni ndugu ya Yesu, mtoto wa Mungu, ndugu ya Yohana Mbatizo, kumbe ni mwizi, ghasia, takataka. Ruto iba kenye unataka, Ruto guza kenye unataka, Ruto chukua kenye unataka, lakini Ruto wewe usichezee uchaguzi ya 2027. Na kama ni kuchezea Ruto, labda uchezee suruali ya Recho.
Guys, vijana kusema nini?
Yes. Vijana ya kusema ukweli.
Na ukiona tumekuja saa hii,
especially usiku wa manane,
tumekuja kama tumekasirika sana.
Na hii ni breaking news.
Habari za dharura na kitu ambacho imetukasirisha.
Kitu ambayo imetufika moyoni.
Ruto amepandisha bei ya mafuta as we are speaking right now.
Yaani vile tunaongea hivi.
Amepandisha na shilingi 16. Na guys, kumbukeni hapo mwanzo alikuwa amepandisha na shilingi ngapi?
20 40 bob.
40 bob. Akapunguza na 10 bob. Sasa saa hii ameongeza 16 bob. Sasa kwa hiyo 10 bob yenye alikuwa amepunguza, ameongeza 6 bob Sasa imekuwa sasa hii hakuna kitu yenye amepunguza.
juu. Na mimi nataka niulize.
Yes.
Hii VAT yenye alipitisha juzi kwa bunge Wakasema inaenda kureduce mafuta.
ilikuwa ya nini?
Kwani ilienda Kuongeza?
ilikuwa ya nini? Okay, tukaachana na hiyo. Petro nini, diesel. Diesel ilikuwa ameincrease, sasa hii ameongeza tena na 46 bob kwa ile yenye alikuwa ameongeza. So nakwambia sasa mafuta lita moja ya petroli ni 242. Mahali ulikuwa unatoka na shilingi 50 unaenda kulipa shilingi 100. Mahali ulikuwa unaenda unaenda kulipa shilingi 200 kwa sababu bei ya mafuta imepanda mara dufu.
na 100
Sasa tunataka tuambie wale watu mnasemanga two term, nyinyi ni mafala sana.
Mtu mjinga mwenye ataamuka aende apige
Ukiamuka tu asubuhi tunaenda kupigia William Ruto kura, wewe.
Wewe ni mtu
mjinga sana. Kwa sababu yani wewe hata haifai kuwa Kenya.
Wewe ni mtu kumbafu.
Yani unapandisha je na maisha? Ni nini imeaffect sasa saa hii maisha? Uhuru, wakati wa Uhuru, let us just compare. Tulikuwa na COVID-19, tulikuwa na vita Ukraine na Russia.
Yani wakati
lakini haikupanda hivi. Haikupanda hivi jameni, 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 jameni.
Kwa ukuta.
Kwa wakati ya Uhuru mafuta haikuwa ifika 242, 1 liter of petrol bwana.
Huyu jamaa ndiye alikuwa na kampeni akisema mafuta ya Tanzania itakuwaje
expensive na inapitia Kenya. Aje bana, hapana. William Ruto, wewe ni one term and you must go. Tunakungoja hapa Sugoi sisi kama majirani yako wa Trans Nzoia.
Tunakuja street next.
Na wewe na next week.
Tuesday.
Tuesday, guys. Guys. Na tunataka tuambie Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna, United Opposition, msipotangaza, tunaichapa hii mafuta pamoja na finance bill, PO box ziende home.
msipotangaza, Yani tunamtoa before 2027.
Na Ruto, he must go. He must go even before 2020. Guys, tulikuwa tunasema 2027, but you guys, kama nyanya ulikuwa saa hii nyanya unanunua nyanya 4 shilingi 50, nyanya 4 shilingi 100. What about vile mafuta imepanda hivi saa hii? Uko unaenda kununua nyanya moja shilingi 50. Guys, mark our word, you are going to buy one tomato at 50 bob.
Ni mbaya.
Kumbafu nyinyi.
Kumbafu mwenye atapiga kura ya yes.